Dhidi ya Ndanda na DTB wameibuka na ushindi wa magoli 2-1. Naye hapa Stopa JR Mlipili. Mambo vipi?
Poa poa ndugu yangu, vipi?
Kazi kazi.
Ya, kazi kazi ndugu yangu.
Bwana, hongera kwanza, mmezidi kukaa katika kilele cha ligi daraja la kwanza kwa kuzidi kujikusanyia pointi.
Ya, ni kweli kweli tumeamua leo tupambane kwa sababu nadhani unaona hata ligi yenyewe imezidi kuwa ngumu. Sasa hii pointi tunasogeleana sogeleana. Kwa hiyo ina maana ukipata nafasi mchezo wa nyumbani kama utakao utumie, na maana tukapambane tupate pointi 3.
Malengo yenu mmejiwekea kwamba michezo 15 ya kwanza mnataka mshinde wote bila kufungwa. Kwa namna ambavyo mpaka hivi ulivyofikia, namna ligi inavyokwenda, mnadhani mnaweza mkayatimiza?
Sisi tunatimiza sababu lengo letu sisi tumalize kwanza na pointi 30 katika raundi ya kwanza. Kwa tukimaliza na pointi 30 raundi ya kwanza, na maana raundi ya pili tunaokota okota tu tutatimiza malengo yetu.
Ndio. Mlipili, mpaka sasa hivi umecheza mechi zote. Nini siri ya kiwango chako? Maanake mwalimu kukuamini, kuna mabeki wengi wazoefu katika timu yenu, wamecheza timu mbalimbali, lakini mwalimu ameonekana kukuamini na kukupa nafasi zaidi wewe kucheza katika michezo yote ya awali.
Silaha kubwa ni mazoezi, silaha kubwa mazoezi. Nadhani mwewe unanijua tokea nilivyokuwa niko Simba na Kagera Sugar. Yaani mimi mtu wa kujituma, alafu sipendagi kushindwa. Sipendi kushindwa. Kwa hata mwalimu anaangalia jinsi ambavyo ninavyojituma na ndio maana anaendelea kunipa nafasi katika mechi zinazokuja zaidi.
Na kuna story ambayo nimeisikia bwana Mlipili, ulishawahi kuchomwa kisu. Mimi nataka unieleze, ilikuwa katika mazingira ya mpira au ilikuwa nini?
Mambo tu ya zamani ya ujana ujana tu mtaani, mambo ya mtaani.
Ya mtaani hayo.
Sasa nashukuru Mungu sababu mambo ya mipira haya kidogo yametuondoa huko, tumeingia sana kwenye mpira huko.
Amenisaidia.
Amesaidia.
Ili stopa limetoka wapi? Maanake wakati unacheza ndondo huko Mlipili, kwa masteka ambao walikuwa wanakukaba zamani, ulikuwa unacheza na kiwembe. Ina ukweli yoyote katika hii story labda? Maanake mazingira yale unawatisha katika ndondo huko bwana, steka akishambulia unaambia wewe.
Ni mambo hayo ndo narudi mambo ya zamani. Unajua zamani kidogo hivyo vitu kweli nimefanya.
Lakini kweli ulifanya kiwembe nini kutana nao
Nimefanya hata ile jina la Stopa ujue sijaanzia Simba wala Kagera, tokea niko mpira wa mchangani, nacheza mchangani yani mtaani.
mtaani kama kawaida, casual.
Kisha nitengeneza Stopa, Stopa ndo likaenda mpaka Simba mpaka hapa nilipo.
Ndio. Umecheza Simba Yusuf Mlipili kwa mafanikio. Nataka nifahamu katika wiki ijayo Simba na Yanga wanacheza katika mchezo wa ligi kuu, wanakutana. Kwa namna ambavyo nawatizama Simba, kwa namna ambavyo nawatizama Yanga katika dabi na namna joto unavyolijua linakuwa. Ukitizama vikosi vyote viwili, unadhani game mchezo utakuwa aina gani?
Mimi kwa uzoefu wa dabi mimi nasemaga haina mwenyewe. Dabi hata ukiwa na timu nzuri lakini anayekuwa makini na ana maandalizi mazuri ndo anashinda dabi. Kwa hiyo mimi nategemea mwenye maandalizi mazuri ndio ambaye atakayeshinda hiyo mechi ya dabi. Lakini huwa dabi haina mwenyewe, useme kwamba na timu yako nzuri, useme naenda kuifunga timu fulani ambao ni Simba na Yanga, sema Yanga naenda kumfunga Simba au Simba naenda kumfunga Yanga. Hapana, dabi huwa haina mwenyewe. Atakayejitolea, atakayejituma ndio atakayefanikisha hiyo mechi.
Ndio. Hapa. Mimi nataka nifahamu steka gani ambaye wewe anakusumbua Mlipili? Yaani unasema nikikutanaga naye huyu bwana unawaza sana.
Na mimi kusema za kweli, kwa jinsi ambavyo nilivyocheza mpira siku zote hapa Tanzania, wanakuja wageni pamoja na mimi bado sijaona. Mimi naona wote tu viwango vinafanana na naweza kuwakaba.
Yaani hakuna anayekusumbua kipi?
Hakuna anayenisumbua. Nadhani hata mwenye kazi zangu unazijua, hakuna anayenisumbua.
Wewe kazi kazi, mimi sikupingi.
Ndio.
Cha mwisho cha kumaliza, kiwango cha mwanao kabisa, damu yako kabisa, Jonas Mkude ambacho amekionyesha hivi sasa, ameonekana kuaminiwa na Pablo, kocha mpya wa Simba.
Nadhani tulishaongea kipindi cha nyuma. Jona ni mtu ambaye akiamua kufanya kazi anafanya kazi. Na mtu hata katika midfield ambao uniambia kipindi kile nilimchagua Jona, sababu Jona kweli mpira anajua, sababu ana kila kitu cha mpira. Kwa akiamua kufanya kazi anafanya kazi. Kwa hiyo maana mimi bado sijaona katika midfield kama Jona.
Hakuna wa kumfunika.
Hakuna kama Jona.
Shukrani sana bwana na kila la heri.
Inshallah ndugu yangu.
Pamoja sana.
Asante.